Kabisa.
Hakuna msichana anaitwa Wanga kule Nyanza. Wanga ni jina ya Waluhya.
By the way, kweli?
Orengo ako wapi? Orengo sa alikuwa na rais jana wakifungua miradi. Si ni ukweli?
Bona. Kweli.
Na before ifike mwezi wa 6, Sifuna asipochunga atakuwa nobody. Sikudanganyi. Hawa Gen Z wakaachana na nani? Na Okiya Omtatah. Okiya Omtatah unajua anaitishanga mpaka usaidizi wa kampeni apewi. Na hawa tu vijana wa Mupei na hao ndio walimwambia.
Thank you, my good people. My name is Wabs, as we are always here to ensure that we keep you up to date with the happenings of the day. And as you also know, I am always putting my best foot forward to ensure that I get the best guests with the best intellectual structures to highlight to you these matters. And from time to time, we'll be able to have interactions. I'm hopeful that it will be a great interaction. Today, my guest is Dennis Wanjala, who is a participant and a member of parliament at Jacaranda. And he has been a vocal, and in his making, he has shaped opinions of the way our country is run. He has ranted when things are not going right. And today is here. I'm hopeful that he will even rant more. So let's see how the conversation unfolds. Bwana Dennis, welcome. This is a great conversation that we're going to have. I know you are a great debater. Yes.
Thank you very much.
Yes, sir.
First, I want to say thank you for this opportunity.
Yes.
And for the viewers, my name is Dennis Wanjala from Bunge la Mwananchi Jacaranda Ground.
Yes.
Yeah.
Yes. There's a time there was some wrangles between yourself and there's a statement that you made at Jacaranda na pale watu walivurutana kidogo. Issue ilikuwa ni gani pale?
Oh, kuhusu Gladys Wanga. Hao watu hawakunielewa.
Ni nini ilikuwa inaendelea pale man?
Unajua pia kusoma literature ni mzuri. Hao watu mimi nilisema hiyo terms yenye nilitumia hawakuelewa.
Kweli.
Mimi nilisema Gladys Wanga aenda anyeshewe na mvua.
Ya. Sasa utasema tena hapa bwana.
Anyeshewe na mvua. Sisemi nini?
Oh, ilikuwa aende anyeshewe na mvua huko Homa Bay.
Na mvua huko Homa Bay.
Oh, okay.
Sasa watu wakakata hiyo kitu hapo tu kwa
Okay.
wakaweka TikTok bwana.
Okay.
Sasa hapo ndio hawakunielewa, ndio wakaanza kuleta vita. Lakini sikuwa nataka
Karibu mitambo zetu ziharibike pale. Wengine walikanyaga mitambo zetu, na unajua pale ni kama hakuna insurance. Sasa tulikuwa na changamoto sana pale, lakini kitu moja pia ambao niliweza manake nilikuwa pale kwenye ground wakati huo. Niliona huyu jamaa ambao mlivutana mashati kabisa akimdefend Gladys Wanga. Yeye bado alipewa nafasi akaongea, ila wewe uliweza kupewa suspension for 2 weeks. Yeah, unaamini bunge la mwananchi Jacaranda labda kuna ubaguzi wa kikabila ama ni kwa sababu ya labda kuna watu tu hawakupendi ama namna gani?
Kuna watu tu mimi wanitakangi, wanipendangi.
Okay. So si ukabila kabisa.
Hata nowadays hawanipeangi nafasi ya kuongea. Nikienda hapo napewa nafasi ya madakika 3. Na ninyang'anywa mic because siongei lugha hao wanataka wasikie.
Ni lugha gani wanaongea basi?
So wanataka niongee lugha ya two term na mimi siwezi.
Pale Jacaranda ni two term. Wanataka watu waongee two term.
Sasa saa hii unajua, si unaelewa hapo kwetu majority of those people they come from
Yes. ODM.
ODM.
Okay.
So lazima tu vile Oburu wako huko. Sasa pia wako hapo. Sasa wanataka pia mimi nikue hapo na haiwezekani.
Makosa, makosa.
Haiwezekani.
Yeah, so ile kuvurutana ni kwa sababu labda wewe ni one term na wale ni two term, eh? Lakini kama wale ni wana ODM, pia ODM iko na two factions. Kuna Linda Mwananchi, Linda Ground. So bado kuna one term tu pale.
Kuna one term lakini si unajua hao kwetu sio watu wanaelewa.
Okay.
Unasema kitu hata hujamalizia sentence washa quote hiyo kitu mbaya.
Okay.
Washaiweka kwa social media na hata akili yako haikukuwa hapo.
Oh.
Kama mimi nilikuja nikarekebisha, nikasema mimi Gladys, mimi nakupenda. Wewe ni msichana wetu. Kwanza hata hakuna kitu
Hebu mweleze Gladys asikie kabisa.
Hakuna msichana anaitwa Wanga kule Nyanza. Wanga ni jina ya Waluya.
By the way, kweli sijaona Wanga.
Wanga ni jina ya Waluya.
Kwa hivyo bado Gladys anaweza kuwa labda kuna ukoo ya Waluya.
Si ndio? Hata labda nimechukua na Bongo Mumia na si hatujui.
Okay. Huyu ni mmoja wenyu basi. Yeah, sasa
Sasa wananiquote vibaya, nikaambia Gladys
ingekuwa changamoto sana bwana wakisema labda ati Gladys Wanga labda umeweza kumtukana, kumkosea heshima.
heshima,
Ile ingekuwa vizuri sana.
Si ndio?
Yes.
Nikaambia Gladys, mimi sikumaanisha hiyo kitu watu wameiweka kwa social media, mimi nilimaanisha uende unyeshewe na mvua kule Homa Bay.
Oh, okay.
Lakini hiyo kitu hao watu walichukua sio mimi.
Okay.
Na mimi mama, mimi kama hiyo kitu vile walichukua, nikaambia mama asiichukulie serious.
Okay.
I didn't mean hiyo kitu.
Lakini pia kwa siasa unajua mambo mengi yanasema pale. Saa zingine kuna watu wanaweza ni vile tu yani ile utovu wa nidhamu unapata labda mtu anatukanana. Hiyo sasa ndio labda sio mzuri sana. Ha? Sasa uhusiano wako na Natembeya, hebu tueleze.
Uhusiano wangu na Natembeya ni mzuri sana sana.
Yes. Tuambie mlianza vipi mpaka ukakuja ukakuwa mtu wa Natembeya tu siku zote?
Natembeya wakati alianza hii maneno ya Tawe, the Tawe movement.
Tawe movement.
Na mimi unajua mimi hakuwa ananijua.
Okay.
So nikiwa hapa Jacaranda nikaanza kuingia tu kwa hiyo hiyo ya Tawe Tawe hivyo tu.
Mrengo pole pole. Okay.
So hapo ndio tulijuania. Tuliwajania sababu pia mimi nilikuwa na ile lugha yenye alikuwa anaongea ndio nilikuwa ninataka one of leaders from Western aongee hiyo lugha.
Okay, hiyo lugha. Yeah.
Unaona? So vile aliendelea kuongea lugha nikasema sasa tumepata mtu at least anaongea lugha yenye mimi nataka.
Okay.
Ndio mimi nikaanza kumsupport na pia akaniona, akaniita, tukapatana naye, tukaongea mbili tatu.
Okay.
Hivyo ndio tulijua.
Sasa labda aliweza kukupatia jukumu la kukuwa agent wake kwenye ground.
Mimi ni mtu wake kabisa.
Sasa ile si kujitakia tu, ni yeye mwenyewe ameweza kukupatia kazi ambayo wewe unaifanya kazi sasa, ama inakuwa vipi wewe umekuwa agent wake?
Oh, agent wake. Mimi nimejitolea tu, si ati amenipea kazi.
Okay.
Nimejitolea tu and because he is our son, na unaelewa Kenya vile inakuanga.
Okay, mtu wetu eh.
Kasema hatuwezi ona wetu amesonga hapo mbele alafu tumwachanishe hapo.
Okay.
So lazima tumsupport.
Na okay, ni lugha gani ambayo labda Bwana Natembeya anaongea ambayo inakuvutia?
Lugha, wacha nikwambie kitu moja my friend. Kenya hakuna haja tudanganyane, is a tribal country.
Okay.
Kalenjin they have William Ruto. Aya, Wakamba wako na Kalonzo. Wakikuyu Rigathi Gachagua ako huko. Wakisii sahi wanafuata Fred Matiang'i.
Okay.
Sasa lugha yenye nilikuwa ninataka hata mimi Mluhya nikuwe na wetu mwenye nafua.
Kwa hivyo unamfuata tu, si ati ama unamfuata maanake kuna kitu labda anasema.
Kuna kitu anasema, unajua kwa nini, let me say for example Mount Kenya. Kwa nini wamekuwa wakipiga kura yote pamoja? Sababu kuna mtu amekuwa akiwaleta pamoja, alafu anawaambia hii kura yote tuweke mahali fulani ndio tuweze kupata kitu fulani.
Mahali fulani.
Unaona? So hata pia mimi nataka huyo mtu akuja ahakikishe kwa hizi kura zetu, hii maneno ya kugawanyisha gawanyisha kura iishe.
Okay.
Tuweke kura yetu mahali ndio hata tukienda kwa hii meza, wewe niseme wewe ni Rigathi Gachagua, mimi ni George Natembeya, wewe utasema mimi ni kura niko na 6 million, Natembeya aseme mimi niko na 4 million. Na mimi niseme niko na 4 million, na hiyo 4 million haiwezi kuja, na wewe unakuja na 6 million yote. So unaona kwa hii meza nani atakuwa na stake? Si ni wewe?
Ni wewe mwenye ako na kura zaidi ya mimi ndio nakuwa.
Mwenye ako na kura zaidi ndiye ataweza kupata.
Okay.
Juu hii kura, hata watu wakienda kupiga kura wakitafuta presidential candidate wanaangalia mtu ako na block gani kwanza ndio wakupe. If you have nothing to offer, hata mtu hawezi kukusikiza.
So kama unasema ile lugha ambayo anaongea ni ya one term ambayo inakuvutia sana.
Yes.
Na tunamwona Sifuna pia anaongea one term. Mbona usije ukaenda kwa Sifuna na naona kijana barubaru ni kama labda kuna even a better chance?
Mimi napenda Sifuna. Sifuna ni mtoto wetu from the same county, Bungoma. But sasa mimi kufuata Sifuna siwezi kataa, lakini Sifuna hii safari yenye ameanza ya kutembea Kenya sio safari ya nini. Yeye anapambana maneno ya ODM. Anapambana maneno ya ODM. Mara asitolewe SG. Mara anataka legacy ya Raila Amolo Odinga. Unaona? Sasa hiyo mimi siwezi kwenda hapo. Angekuja aseme sasa mimi sitaki useneta, mimi naenda hii kiti kubwa ya urais. Mimi ningesema kama umejitolea twende na Lakini kwa saa hii Sifuna anapambana na hali yake ya kufukuzwa ODM.
Twende nalo. Okay.
Sasa mimi sitamsaidia kufukuzwa ODM. Yeye acha pambane. Na kwa nini siwezi msaidia? ODM sio chama yetu.
Chama yenu ni gani kwani?
Hiyo ni nyumba ya wenyewe.
Okay.
ODM ni nyumba ya wenyewe na wenyewe hawamtaki hapo. Na mimi nimekuwa, unajua watu wanafikiria mimi, unajua watu wanafikiria mimi sipendi Sifuna, lakini nimekuwa
Hata mimi nafikiria hivyo labda.
Watu, mimi napenda Sifuna, Shida ni moja, watu wanielewi.
Napenda Sifuna sana. Akikupatia jezi ya sisi ni Sifuna utaivaa?
Ndavaa, sisi ni Sifuna. Niingie kwa hiyo timu. Niingie kwa timu ya sisi.
Utaivaa jezi ya sisi.
Kuvaa hiyo sio issue. But mimi nilikuwa nataka Sifuna hii nyumba ya ODM walishamtupa nje.
Kweli kweli.
Atoke. Aachie nyumba wenyewe. Sababu hii nyumba ilitengenezwa na Raila. Raila Odinga, roho ya ODM iko Nyanza. Roho ya hiyo ODM. Labda miguu na vidole ndio iko Western. Unaona? Unaona? Yeye ndio iko Western. Sasa mimi nilikuwa naambia Sifuna, wewe ni mtoto wetu. Hii nyumba wachana nayo, kuja pande hii, muungane na Natembeya, tuone vile 2027 tutakuja na stake yetu.
Kweli kweli.
Kuliko wewe ukae kwa nyumba ukatalie na bado watu hawaoni value yako. Hawaoni value ya, unajua wamefukuza Sifuna vile walifukuza Babu.
No, vile Sifuna mwenyewe alimfukuza Babu. Unajua Sifuna ndiye alimfukuza Babu.
Sifuna alichukuliwa mahali alikuwa anafanya kazi, akaambiwa iko vacancy. Ya kufukuza Babu. Ya kutoka Sifuna kutoka from nowhere akakuja kufukuza Babu. Babu alifukuzwa, alafu wanatumianga tu Muluya kupiga Muluya mwingine. Unaona? Sasa wakatumia Sifuna kufill hiyo vacancy. Unaona? Sasa mimi naambia Sifuna mtoto wetu, wewe si ukuje kwanza tujipange au watu wafeel uzito yetu. Sasa hii wanatudharau.
Okay. So, lakini huoni kama labda ni mapema yeye kwa kuwa na nyumba yake wakati huu, labda anapanga polepole alafu ndio kuja ku make ile declaration baadaye?
Unaona ile kitu Rigathi anafanya? Rigathi already ako na chama iko Mount Kenya.
Kwa Mount Kenya.
As long as mnamuita mkabila, as long as mtu anamuita mkabila, huyo mwanaume hakuna mtu atamtoa huko. Na akikuja hapa kwa meza ataamua nani anakuwa sababu already ako na kura.
Kweli kweli. Anakuwa president. Ah, ni kweli.
Sasa mtoto wetu Sifuna surely akikuja kwa hii meza atakuja na nini?
Hauoni kama hiyo Linda Mwananchi inajaribu ku incubate nifike hapo mbele igeuke kuwe chama?
Hakuna kitu inajiita Linda Mwananchi. Orengo ako wapi? Orengo sa alikuwa na rais jana wakifungua miradi. Si ni ukweli?
Ah, kweli.
Orengo huyu mzee alikuwa na rais wakifungua miradi.
Kwa hivyo ilitarajiwa wakati president anaenda pale yeye abscond asikuje kama the area.
Yes, ndio tujue ako solidarity na sisi, asikuje, lakini alienda.
Akaongea na hata hatujui aliongea nini, lakini mimi kitu ninajua Oburu na Orengo wanaongea. Orengo hawezi wacha ODM.
Okay.
Automatically hawezi.
Kwa hivyo hapa nani kuna mtu anakuwa betrayed hapa.
Hata mimi napenda Babu.
Babu Owino.
Hata Babu.
Babu Owino ama
Huyu Babu Owino huyu mmoja. Babu nyumba yao ni ODM. Sasa mtu akimkimbiza na ni stranger anakimbia kwanza ODM ajifiche. Mtoto wetu Sifuna atakimbia wapi? There's nowhere to go. Lazima na mimi nimemwimbia hiki.
Lakini hata hiyo ODM wanamtaka Babu kweli?
Nani?
Hiyo ODM wanamtaka Babu, maanake jinsi wanavyofanya Sifuna ndivyo wanamfanya Babu pia.
Sijui. Babu, wacha nikuambie, hao watu wachukiani. Hakuna siku. Kwanza wanatamani Babu akuje. Na hawajai fukuza Babu. Ushaisikia wakisema wamefukuza Babu? Hakuna siku. Babu mwenyewe anaonyeshanga indicator apewe nafasi wa ODM, lakini hawajai sema wamemfukuza. Huwezi fukuza mtoto wenu kwa nyumba
Yes, wampatie opportunity ya kuvie for the party leader position.
ya kuvai party leader position. Hiyo haiwezi.
Kama kweli yeye ni ODM sasa
Hawezi kumpea sababu already party leader si yako.
Si huyu ni acting na aliingizwa kwa njia ambayo ni ya mkato mkato.
Ni sawa aliingizwa kwa njia ya mkato, lakini Babu Sifuna ndio walilala, ndio Oburu akaingizwa.
Lakini wangefanya vipi?
Hapana, hao wangekubali hata baba azikwe. Wangesema kwanza tufanye tufanye ndio baba aende. Lakini hao walienda kuchukua baba India, hawa wanajipanga maneno ya kutake over chama.
Okay. Kwa hivyo hao ni walilalia masikio kidogo.
Hao ndio walilala kwa masikio. Na hakuna vile Oburu anaweza geuzwa saa hii.
Okay.
Imeenda sababu rais ako hapo, mkono yake kwa hapo. Aisha aisha. Sasa hata mimi naambia Sifuna, we wachana na hiyo hiki tulinda mwananchi, wachana naye. We tafuta Natembeya, tafuta Majimbo Kalasinga, tafuta Oparanya. Na mimi wakimuunga waseme Sifuna, viongozi wote wamesema Sifuna aende mbele upresident. Ukisimama mbele napita na wewe. Ukweli ukweli, ukisimama mbele napita na wewe.
Okay.
Sababu already wale watu wamesema huyu mtoto wetu aende mbele.
Aende mbele.
Na hii Kenya mtu asikudanganye ati hakuna ati Sifuna atamaliza ukabila. Naona siku hizi Gen Z wako busy. Sifuna kwa president, ati Sifuna. Au vijana wengi wao wanatumiwa na hawezi kusumbua Sifuna. Yaani Sifuna aache tu seneta,
Aseme nenda president atakosa zote mbili.
aende president na hana kura, ati anategemea vijana wa TikTok.
Hana kura yako wewe ama hana kura ya nani? Yaani kura hana vipi?
Hana kura. Kura kwanza inaanzanga na maeneo. Kuja na bloko yako.
Okay. Hakuwa na constituency yake ambayo tunasema ile. Yeah.
Sasa anataka vijana mtu kama wale wanatembea na yeye, mimi nawajua. Imagine mtu anasema Sifuna for president na yeye ako member wa DCP. Mwingine anatembea na Sifuna na yeye ni supporter wa Fred Matiang'i.
Okay.
Hizi ni kuenjoy Sifuna apote.
Labda mtu anaongea roho yake.
Hakuna roho hapo. Mimi unajua mimi nimeambia Sifuna kwanza angalie nyuma wale wanamfuata. Akijua hao watu wanamdanganya, akimbie mbio. Atafute jamii kwanza. Tukae chini tuongee maneno. Tukishamaliza kuongea, sasa Sifuna akuje. Na atakuja with full force, tena hatari.
Lakini atajua vipi? Nini atatumia kujua?
Kujuaje?
Kujua nani nani asili, nani anamdanganya danganya kwa hiyo timu yake.
Hii timu mimi hata mimi nimekuwa nikimwambia. Si mimi nimepigiwa masimu na tusiwa, mtu ananiandikia text mrefu. Nashindwa sasa huyo. Na nilikuwa nimwambia ukweli, hao watu wanatembea na wewe ni member wa DCP. Wenye wanatembea na wewe ni wa Fred Matiang'i. Wewe wanakusumbua tu. Hapa mbele ukisema tu ati mimi sasa nimeiva naenda upresident, utaona kila mtu sasa anarudi makwao.
Ameenda kwake.
Kila mtu kwao, kila mtu kwao.
Okay.
Wakurudi kwa Gachagua anarudi, wakurudi kwa Fred Matiang'i anarudi, mtoto wetu anabaki kama ako hanging. Sasa sisi tunaweza pitisha Sifuna pekee.
Ah, kweli.
Sasa Sifuna atembee na George na atembea, tusonge mbele.
Okay. Huu President Ruto unaona atarudi?
Hawezi rudi.
Kwa nini?
Na atarudi na formula gani shughuli?
Tuangalie hiyo, tuangalie possibility ya maanake yeye mwenyewe ni kama atakuwa kwa ballot. Hebu tuangalie formula gani ya
Yeye atakuwa kwa ballot. Na ni mzuri. Na kwanza for the first time tunaenda kumtoa aende nyumbani. Sababu already Kenya yetu hii ukiangalia kule Western, George Natembeya ako huko na atokangi.
Yeye ndio Gachagua sasa, venye Gachagua anafanya
Hiyo siasa iko sawa. Atokangi. Gachagua atokangi huko Mount Kenya. Kalonzo aliloko huko Ukambani.
Okay.
Unaona? Kalonzo aliloko Ukambani. Kisii Jubilee ndiye inawika. Na hizi eneo zote ndio ziko na kura.
Ah, kweli.
Unaona? Sasa rais amebaki tu na huko kwake huko Kalenjin. Na saa hii anatapatapa tena anatuma Kithure Kindiki kule kwa Wameru. Hatatoboa. Na mimi nakwambia Ruto atakuwa one term na atashindwa na 5 million.
Okay.
Range mzuri sana. Hata ukimwangalia saa hii anajua hana kura, so unamuona vile anakaa.
Yes.
Unajua ukikosa kura unaanza kushikwa na stress. Unaanza unaisha polepole, unaisha polepole, unaanza unaisha unaisha unaisha, unashindwa utatoa wapi kura.
Ah, kweli.
Ndio naona rais ako hivyo. Mimi saa hii najua William Ruto hakuna mahali atapita. Na akipita atatuelezea.
Amepitaje?
Sababu mtu tu mwenye alikuwa anasimamisha Kenya ni mumo.
Ni mmoja.
Akisimama aseme Kenya ni kubwa kuliko individual, sisi tunaangalia nyuma, tunarudi nyuma futi 50. Raila.
Raila.
Lakini saa hii nani atasema Kenya ni kubwa?
Okay.
Hakuna.
So pale kila mtu na kiburi yake tu.
Kila mtu na kiburi yake. Na akijaribu kuiba, atajua kwa umbwa ni nje. Hiyo sikudanganyi.
Oh, okay, kwa hivyo unasema kabisa yeye kura ambayo inaweza kumrudisha pale hakuna.
Hakuna.
Hakuna kabisa.
Hana kura na hana mtu wa kumu.
Hauoni ODM inaweza kumsaidia?
ODM gani?
Hii moja tu hii ya kina Oburu Odinga hii.
Si tumeichukua, tumesema hiyo ODM ichukuliwe ipelekwe huko Nyanza, ikae huko. Unaona? Juu hawa watu ni wale wale tu. Walikuwa
Hebu tuseme tu kwa mfano, tuseme hiyo ODM ameinherit yote vile baba alikuwa anaipata. Tuseme tu kwa mfano, labda ameinherit.
Hata sisi already ameinherit. Already ako nayo.
Okay.
Lakini ako nayo, lakini shida yenye alifanya aliisukuma sasa ikaenda Nyanza.
Nyanza.
Hapo ndio alifanya makosa.
So now it's not a national party anymore.
Sio national party sasa.
Okay.
Sasa iko huko na hata kina Gladys Wanga walikuwa wanataka hivyo. Iende huko Nyanza. Na utoe Wakisii juu Wakisii wako na Jubilee. Sasa imebaki ya jamii moja.
Okay. So na jamii moja ile ni wale Waluo tu.
Si ndio? Wale Waluo tu.
Okay.
Sasa unaona ni wale wale tu. Kwanza Ruto ndio rais na atakuwa kwa ballot. Watamwambia the same language. Vile waliambia baba Uhuru akisupport Raila ati deep state ishapitisha baba. Sasa hata watasema deep state ishapitisha William Ruto. William Ruto ataanguka vibaya kama ategemea hao watu. Mimi naangaliaga Ruto nasema wewe learn lesson. Kama mzee ndiye alianguka hivyo.
Yeye unafikiri ajui hizi vitu hizi?
Ruto. Ruto saa hii sana semaga yeye ni genius. Anajua siasa. Ngoja utaona. Ruto ataanguka, mimi nakuambia. Unajua Ruto alikuwa amesoma Raila Odinga mzuri. Raila Odinga alikuwanga na roho mzuri.
Roho mzuri sana.
Raila ni mtu akiona hata umemuibia, anaona Kenya ni kubwa kuliko yeye. Ameshinda lakini anaona there is no need nchi iharibike. Wacha niachane na. Sasa alikuwa amestay huyu mzee, hata nikimuibia hakuna kitu atafanya. Instead Nitakuwa rais, nitamuita, tukae kwa meza, tuongee, Kenya isonge mbele.
Songe mbele.
Saa hii hakuna hiyo. Saa hii akijaribu hiyo, atajua ajui.
Ah, sasa hii itabidi iende ateremke chini, maanake wale watu wenye naona pale opposition pale, kila mtu ni hardliner.
Yeye ndiye atateremka. Kwanza Kalonzo ndio tunaonanga ako na roho nyepesi. Tutachukua tupeleke Zimbabwe. Tupeleke Zimbabwe. Kalonzo peke yake juu huyu Kalonzo mimi namuona anaweza kutuuza.
Yeah, anaweza rudi hivi pande ingine.
Huyo ndio namuona iti.
Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema hivyo? Kwa nini unasema anaweza wauza?
So wewe ukumbuke alitufanyaje 2007? Ukumbuki wakati Raila sasa ameongoza hii kitu yote from nowhere.
Akakuja na ODM Kenya.
Akakuja na ODM ticket, akapewa na Mwai Kibaki, tena akapewa vice president. Sasa hatutaki atumeze.
Oh.
Tukianza tu kupiga kura, tujue huyu anaweza kutuletea kashida. Tutamchukua kisirisiri Zimbabwe akae huko. Tuchukue sasa, tukishachukua anarudi sasa.
Wanamleta sasa kuja.
Hata kama yeye ndiye atakuwa yeye ndio candidate of president, atarudi tu tumwapishe. Lakini anaweza kutuuza. Kalonzo, mimi Kalonzo sina.
Kalonzo anakaa anaweza sema wakati fulani aseme hapana, mimi acha nani aendelee, acha aendelee.
Nimeachana nayo. Nakwambia mtu mwenye
Na sio kama basi baba si pia alikuwa anasema tu hivyo.
sasa saa hatutaki kuinherit mistake ya baba.
Tofauti ni gani? Okay.
Hatutaki kuinherit mistake ya Raila Odinga mahali popote. Sababu tukaendelea tukisema ati Kenya ni kubwa, hakutakuwa na madawa hospitali.
Ah, okay.
Saa hizi unaona wamama wakienda kujifungua wanatengenezewa jela huko hospitali. Unajifungua hivi usipolipa hapo hapo unakamatwa unawekwa huko. Unaona, hiyo ndio biashara iko saa hii.
Na hiyo pain yote unaweka.
Hiyo na haya ajali. Ruto ajali hiyo. Ajali. Haya saa hii hii shindano ya watoto ya mwaka moja. Saa hii kama una SHA au mtoto adungwi. Unaenda private.
Na mbona usikuwe na SHA? Mbona usikuwe na hiyo SHA?
Sasa uko nayo na ikusaidii. Kuna haja ya kuwa na kitu ikusaidii shwari.
Lakini unajua insurance ni wakati unapata labda emergency kama hizo, sasa labda ile SHA inaingilia kati.
Sawa, tuseme umepata emergency. Umeenda na hiyo insurance hospitali. Uambiwa haifanyi. What next? Si inabidi upige kwa mfuko yako.
Okay.
So huyu jamaa alileta tu insurance ili aibe pesa.
Kuna watu fulani wameniambia SHA inafanya, watu kadhaa.
Hao ni wa William. Hao ni wa William.
Ni watu lakini wale sidhani kama wanakaa wawili hawa. Kuna jamaa fulani ambaye ananiambia iliweza kulipa bili ambayo ni kubwa kidogo. Sasa sijui ya.
SHA. Mimi si niko na mtu mama wa Kenyatta Hospital hiyo SHA ako naye amelipia kwenda kuninia haifanyi kazi mpaka akatoa 40,000 kwa mfuko yake.
Okay.
Mimi hapo ndio nilijulia hii kitu. Hii kitu ni William anatuchezeanga.
Na sasa hivi unaambiwa ifanye ni word of mouth tu, ama wakati umetuma ile application yako, niko na SHA yangu hapa, wanakupatia kitu written pia ya kuonyesha hii SHA yako haiko sawa.
Ule mwenye tulikuwa na yeye hospitali alikuwa nayo. Akafanyia hiyo process ili ikashindikana.
Ile iweze kulipa.
Ndio wakakuja wakamwambia hii SHA yako haifanyi.
Okay. Haifanyi. Okay.
Na akawaambia mimi nimekuwa nikilipia, kwa nini ifanyi? Ikabidi juu ilikuwa emergency akatoa 40,000 kwa mfuko alipe hospitali.
Hospitali.
Unaona? Hapo ndio mimi nilijulia kumbe mtu anatuenjoyingi.
Oh.
Unalipa pesa inachukuliwa inaenda kwa miradi yake.
Okay.
Ukienda OC hakuna pesa. Hiyo biashara ya William hatuwezani. Na kwanza kitu itampeleka nyumbani hiyo SHA. Majority of women in hospital wale wako pregnant wanapitia shida sana.
Okay.
Unajua Uhuru Kenyatta na bibi yake walitengeneza Linda Mama.
Linda mama ile. Okay.
Ilikuwa inasaidia wamama wale wako Especially wale wamama wako kwa vijiji.
Okay.
Unaona? Wale yani hawajiwezi kabisa. Wale kwa vijiji Mukuru, Kayaba, Kibera. So we mama uko karibu kujifungua, unaenda hospitali, unajifungua mzuri, unapatiwa beshen na nguo for free. Hata upungufu wa vifo ya watoto na wamama ikapungua. Saa hii Ruto amesema hata upoteze maisha wewe na mtoto wako, hataki kujua. Wewe bora umupee pesa aende afanyie biashara yake.
So unaona mkono wa rais kwa mambo ya Tuju?
100%. Kuna mtu anaweza oda magari ya polisi ikae mahali 24 hours? Kuna mtu kama sio rais? Kuna mtu yaani uchukue DCI upeleke hapo, alafu wakae hapo karibu siku 3, kama sio president? Huyo ni William. Hakuna mtu mwingine anaweza fanya hiyo kitu. Huyo ni William anataka kuchukua hiyo hoteli. Na already akona title deed ya hapo. Sikudanganyi.
Hiyo shamba tayari pale hoteli iko.
Ah, already ako nayo. Na wewe unaelewa hapa Ardhi House PS si ni mtu wake?
Kweli.
PS ni mtu wake. So kuprint hiyo kitu ni si ichukui one hour, inachukua seconds. Already yako nayo, na hiyo ndio inafanya Tuju anapelekwa mbio.
Okay.
Juu already waliprint hiyo kitu. So hata Gladys Wanga akikuja kuuliza anatumiwa WhatsApp. Anatumiwa WhatsApp hiyo title deed ya hapo. Sasa Gladys hawezi ongea. Oburu the same. Sasa mtu mwenye anaweza okoa nani ni Orengo peke yake. Na Orengo na yeye ako kwa mrengo ile ile, hakuna ati mrengo ingine huko.
Okay. Hii ya Linda Mwananchi kabisa.
Ati Linda Mwananchi. Sasa hawezi saidia Tuju tena.
Na tuseme kama hangekuwa kwa hiyo mrengo, angekuwa na nguvu gani?
Na Orengo. Orengo angekuwa huyu pande ya rais, Orengo angetoa macho. Kwanza Orengo angekuwa ndio party leader saa hii. Orengo angekubali hiyo kitu imefanyiwa Tuju. Unajua Orengo amefanya kazi na Raila Odinga. Wamepigana vita kidogo kuhusu who is who Nyanza. So Orengo anaelewa. Orengo angekubali. Lakini walikimbia haraka haraka wasiweke Orengo juu Orengo angechukua chama aipeleke mahali pengine huku kwa opposition. Sasa ndio maana rais alichukua huyu amcontrol bila anataka.
Oh.
Hakuna vile Tuju by the way anaumia. Very serious. Na kama jamii yake itasimama na yeye, Tuju anaweza poteza maisha. Na unajua Tuju akikata roho leo, mtu wa kwanza kwenda kwa hiyo matanga atakuwa William. Wa kwanza kutuma saa za rambirambi atakuwa William. Na yeye ndiye amekunyang'anya mali yako.
Pale akimiminia sifa kabisa.
Mbaya sana.
Sema amekuwa jamaa ambao kwa ukakamavu, kijana barubaru ambao ameweza kuchangia mambo ya TNA na Secretary General ambao tutamkumbuka kwa siku nyingi.
Kabisa. Na unajua William akiongea anaongeanga ile kitu ukiangalia hivi unaona yenyewe ni ukweli. Lakini ndani ya roho huyo mimi amaanishi mzuri kwako. Ashakumalizia na ni hivyo.
Kweli kweli.
Wa kwanza atakuwa William, wa pili atakuwa Gladys Wanga. Juu ataenda saa ile si Tuju anahitaji usaidizi saa hii, hawamsaidii. Wacha akate roho. Mimi niliwaambia usionekane kwa matanga yake. Mimi unajua mimi ni Mluhya na hawa watu ni mashemeji zangu. Nilioanga mtoto wao tukakosana kidogo, kila mtu akajipa njia, kila mtu akajipa njia. So bado niko na uhusiano. Sasa mimi nitakubali tu Tuju akufe na nisiongee? Si lazima niongee.
Lazima.
Na ndio nimeambia rais, Tuju akikufa asijaribu kukanyaga,
Asijaribu kwenye kwa matanga yake.
Asijaribu hata kuanzia kwenda Kisumu, hiyo njia asijaribu kukuja. Sababu kitu ya kwanza, baba, unajua Raila alifanya kazi na Moi, hakukufa.
Si ni ukweli? Tuongee tu hapa ukweli.
Kweli kabisa, kweli.
Si hakukufa.
Hakufa.
Baba akafanya kazi na Mwai Kibaki. Hata mpaka Mwai Kibaki akamtumia Artur Margaryan.
Dasar Garcia.
Baba hakukufa. Baba akafanya kazi na Uhuru Kenyatta. Baba hakukufa na baba alipigwa tear gas, lakini baba ako mpaka Uhuru Kenyatta akamaliza miaka 10.
Miaka 10.
William Ruto, Raila Odinga hakumaliza miaka 3. Umenielewa? Hakumaliza miaka 3. Baba ako chini ya mchanga. Na hakutuelezea. Hata postmortem hawakutuambia.
Imefanywa?
Wewe ulijua nini iliua baba?
Labda heart attack, labda hiyo ndio tumeambiwa.
Hiyo ni kugezi ya serikali. Hawakutuambia. Unaona? Na bado ati tunasahau. Before baba akufe, nini wa jeshi Ogolla ako chini ya mchanga.
Chini ya mchanga.
Huyu nani huyu Tuju akikufa, sasa ndio William atakuja kutuelezea vifo za hawa watu wote wa Nyanza, nani nini iliwafanyika. Kwanza Tuju akikufa William atapita shida. Sababu hatutakubali ati tuzike baba, tuzike Ogolla, alafu mtu mwingine ukuje tena unyang'anye mali ya mtu ati tumuzike, haiwezekani. Nilimwambia asikuje, na akikuja, unakumbuka Jomo Kenyatta, nasikianga huko sijui alipigwangwa mawe ikaleta vita, sijui watu wakakufa.
Napigwa na mayai ambayo ilioza kitu kama hiyo.
Sasa afadhali tukufe hivyo. Lakini hatutakubali. Mimi niko na damu ya Ujaluo, sasa hatuwezi kubali. Mimi sikudanganyi. William Ruto lazima aachane na mali ya Tuju. Kama anataka safety. Hata kwanza hii kura yenye anasema anataka, hakuna. Atuelezee baba alikufa aje. Na 72 hours ilitoka wapi? Imagine wanatengenezea 72 State House. Alafu wanatuletea hapa ati baba alisema. Hata Mama Ida si alisema ajui mahali hiyo vitu zilitoka. Ilitengenezewa State House. Wanatuletea, wanatuzikia mzee tu, na sisi tuko tunataka kupiga sherehe mwaka mzima. Tuko tunataka kusherehekea mwaka mzima. Hiyo ndio sisi hatuwezi kubali kama watu wa Nyanza hatutakubali.
Okay. So kuna kiongozi mwingine apart from Tuju ambao pia unaona ni kama labda serikali inaweza kuwa labda itamnyemelea baada ya Tuju kwenda.
Kiongozi mwingine?
Yeah, ama baada ya Tuju sasa kama kweli unavyo analyze, unajua unasema kuwa kuna there's a hand of the executive kwa mateso ambayo Tuju anapitia. So iwapo atamalizana na Tuju, hiyo sasa hesabu yake imekamilika ama bado kuna mwingine tena ambaye anamnyemelea tena zaidi?
Hesabu ya William akishama mimi hesabu ya William, unajua hesabu ya William kuna mtu amemshi huyu Rigathi. Unaona Gachagua? William Ruto anatafuta ule jamaa sana. Hata vile tu Gachagua ako kini. Vile Gachagua alikuwa kwa serikali na ako na network. So watu wanampea information.
Information.
Mimi nakwambia saa hii hata ungekuwa na Gachagua.
Oh.
Unajua Gachagua ni bulldozer. Gachagua ni mtu anaweza mobilize wa kura. Na sasa mtu mwenye imeshinda Ruto kuingia huko Mount Kenya na kutoa kura huyo jamaa. Unaona akitoa tu Rigathi kwa line, Ruto anapata kura mingi sana Mount Kenya. Bwana, Hebu niambie Ruto anatoa wapi pesa ya kuenda kuchukua hoteli ya Tuju?
Mimi sijui.
Hiyo ni hiyo hoteli za billions of money. Billions of money. Na ameona hiyo hoteli mahali iko ni mahali iko biashara mzuri sana. Na unajua huyu mtu akiona opportunity achangi. Kama anaweza nyakua shule. Kama anaweza nyakua shule Tuju ni nani? Sasa hii pesa yenye sisi tunalipanga SHA. Hata mimi niko registered huwa ninalipa, but ukienda huko hakuna pesa.
Inasanywa, inasanywa. Sasa ni ya kupea marafiki yake na kwenda kuchukua mahoteli kubwa kubwa. Hiyo ndio biashara ya William. Sasa hiyo ukiangalia health ya Tuju iko mbaya, na si ati hiyo hoteli alinunua juzi, alinunua kitambo, hata before Uhuru Kenyatta aingie kwa mamlaka. Yaani unataka kuniambia surely pesa yenye hiyo hoteli ilinunuliwa huko nyuma ni pesa ya saa hii? Hiyo ni plani ya kunyang'anya ule jamaa mali yake. Mimi niwaambia Tuju, na mimi nalaumu mingi viongozi wa Nyanza. Viongozi wa Nyanza, mimi niliwaambia, if they are not going to come together, Ruto anaenda kumalizana na Tuju. Akimalizana na Tuju, next atakuwa Gladys Wanga. Next. Sababu already ameshawasambaratisha. Sasa najua hata nimeshamalizana na wacha niende huko. Juu hakuna mtu ataongea. Mtu kama Gladys Wanga akaja na pesa. Huku muona ako siku hizi yeye ndio girlfriend wa William. Anatembea na William kila mahali. Mahali tu haezi enda na William ni kwa choo peke yake. Kila mahali. William akitokea tu, hata saa hii William akitokea hapa hapa tao, utaona Gladys.
Lakini wadama Homa Bay labda achukua helicopter haraka haraka afike.
Atafika. Sababu ya nini? Ako na haja sana na pesa. Hata hawayuko na haja ya kuprotect legacy ya Raila Odinga. Wako na haja na pesa ambayo rais anawapea.
Basi, labda hiyo pesa ni ile ya kuendeleza area zao kule.
Hakuna. Sasa wewe mtoto saa hii natembea naweza fanyiwa kisanga kama hicho, alafu mimi ninyamaze tu niangalie? Hakuna bwana. Kuna mahali umetoka, kuna community yenye umetoka, lazima usimame na we.
Wasimame na wewe.
Ukiangalia huyu mzee huyu Oburu, Oburu anasema ati wafanye uchunguzi. Yaani mtoto wenyu amepigwa mpaka hospitali na unasema uchunguzi.
Wanasema wafanye uchunguzi ya hiyo
Hiyo hoteli. Mtoto wenyu amepigwa mpaka ako hali mahututi hospitali, unasema uchunguzi.
Lakini wanasiasa saa zingine wanakuwa na a lot of ya ile kuigiza.
Ya Tuju si kuigiza. Ya Tuju tu iko genuine. Iko genuine. Hakuna vile wewe unaweza chukua mali yangu yote. Alafu mimi nilikuwa natarajia Oburu atakuja wakiwa na Gladys Wanga.
Waseme hapana.
Waseme hapo, waseme hapana. Ikifikia sasa ni kunyang'anya wetu mali, hatutaki uhusiano yako wewe na sisi. Wacha ikae. Rais angeachana na Tuju. I'm telling you for free. Rais angeachana na Tuju kabisa juu angejua sasa kimeharibika. Lakini sababu ukitaka kuchinja kuku unachukuanga mahindi unaitupia. Sasa akina Gladys wametupiwa mahindi. Before afungwe na kufumbua wote hawatakuwa. Mimi nakuambia ukweli. Hata Raila saa hii angekuwa alive, Tuju angefanyiwa hiyo kitu. Na hata mimi kwa nini nilikuwa napenda Raila? Raila mnaweza kosana leo na kesho umpigie simu achukue.
Mko marafiki.
Mko marafiki. Raila ndiye angekuwa the first person kufika hapo kwa hoteli ya Tuju na kupeana directive. Na hakuna gari ingekuwa hapo tena ya polisi. Lakini sababu saa hii nani Oburu amekula, ameshiba, ako na afya mzuri, ananyambia tu watu wa Homa Bay.
Hiyo ndio inamsumbua sana.
Hiyo ndio inamsumbua.
Okay. So iwapo atapata basi.
Iwapo atatolewa kwa chama basi naendelea opposition yake, ama ODM ikubali iseme basi tunaenda kufront presidential candidate wa 2027.
Kazi
Sifuna will be okay. Sababu kitu Sifuna anataka ni ODM isifanye kazi na Rais William Ruto. Anataka ODM itoe presidential candidate.
Unaona?
Hata kama huyu presidential candidate atakuwa ni yeye.
Hata kama
Hata tuseme iwe ni Oburu.
Hata kama ni Oburu. Unaona? Hiyo ndio Sifuna anataka.
Lakini kama basi hata ataharibia United Opposition pia basi. Basi ilimaanisha Ruto atarudi tu basi.
Hiyo ndio kitu anataka. Mimi nilishamuelewa kitambo na ndio maana mimi sijiiti mimi ni Sifuna. Nikijiita mimi ni Sifuna, end ya hii kitu ni nini?
Okay.
Juu sioni end ya hii kitu. Mtu mwenye anaumia
The end game, haoni hiyo end game yani.
mtu mwenye anaumia kwa hiyo kitu ni Sifuna peke yake.
Okay.
Sifuna aniite, aite George Natembeya, aite awaambie mandugu zangu, hapa mimi nanapigwa. Unajua hata Rigathi akipigwa kuimpeachiwa, alikimbia kwao.
Kwao.
Alikimbia kwao, akaambia Wakikuyu, haki ya Mungu, huyu mtu amenipangia. Unaona? Na analia, kama ukijua Gachagua analia ili apate
Sympathy, ile sympathy ya.
ile uvuto ya jamii. Na Rigathi alipata. Mpaka uliona kuna MP walienda nini wakilia Karen Hospital wakilia.
Kweli, walilia kina Ngunjiri walikuwa wanalia pale kwa barabara.
Walikuwa wanalia sababu huyo ni mtoto wao ananyanya.
Wananyanyasa.
Sasa Sifuna wetu. Wewe umeona Mluhya yote anasaidia Sifuna, ati Sifuna anadhulumiwa, Sababu kitu ya kwanza mimi nimeambia mtoto wetu, rudi huko nyumbani, tuambie watoto wetu, mimi nilikuwa SG wa baba, si mnajua lakini huko nimenyanyaswa, napigwa left and right, watoto wetu nisaidie basi.
Saidieni.
Na sisi tunaamuka na wazimu, twende twende tukusaidie, twende tukusaidie. Nani analeta shida kwa mtoto wetu? Who is that? Tunataka kumuona.
Nataka kumuona.
Hata kina Gladys Wanga watastuka, watasema huyu jamaa amekuja na jeshi hapa, sisi hatutoboki.
Kweli.
Na sasa Sifuna anaenda Sifuna watu wanamfuata ni ati huyu Orengo future yake ndio inaisha. Haya, Babu nao wote wako sure 100% nyumba yao ni ODM.
Oh yeah.
Ya kuja nyumbani, mimi akisha kuja nyumbani aite viongozi kina Natembeya, mi Dennis ndakuwa sawa. Mimi mtu asiniite mkabila juu. Juu wacha nikwambie mimi wana ninasoma siasa ya Kenya vile iko saa hii. Na siasa ya Kenya 2027 tunaenda kupiga kulingana na mahali umetoka. Mtu asikudanganye. Na mtu hata akinianza kunisumbua, I take this to the bank.
Wale watu ambao hawakuamka wakati wa baba kwenda kupiga kura wataamka vipi wakati huu na baba hayupo kwenye?
Nimesema watapiga vile wanapigianga Raila.
Na hiyo enthusiasm na hiyo
Saa hii hawataamka sana sababu Raila hayuko, lakini kumsikiza Oburu watamsikiza.
mchechemko ya hayuko. Okay.
Sasa wataenda wapige wapi ukiona?
Okay, labda watapiga huyo Sifuna wenyu tu labda.
Sifuna. Sifuna.
Kuna kitu pale.
Sifuna. Sifuna hiyo hakuna. Mimi nilikuwa nikisema hii kitu kirudia. Sifuna akitoka hapa asema anaenda Nyanza, na kwanza akitoka hapa aende na babu. Juu babu ako na usemi Nyanza.
Nyanza.
Unaona hata babu akitoka hapa na yeye peke yake na achukue V8 asimame Kondele, Wajaluo watamsikia, hiyo jamii itamsikiza babu.
Kabisa kabisa.
Sifuna akitoka hapa achukue V8 aende Kondele, ata address miti.
Hawatakuja kabisa kumuona.
I'm telling you, ata address miti. Ata address miti. Hakuna. Na ndio mimi nimekuwa nikimwambia kila siku, tengeneza backyard yako. Bwana Sifuna aache hii mchezo. Mimi nakwambia wacha aache hii mchezo. Unaona hawa saa hii wanajaza rali ya Sifuna. Si kulikuwa na Fred Matiang'i.
Kweli.
Aliambiwa na Gen Z nini? Aache kazi ya World Bank bwana. Aache kazi ya World Bank.
Bwana Fred Matiang'i akakuja akaambia maGen Z, sasa
Nimekuja.
kufumba na kufumbua. MaGen Z waliachanisha Fred Matiang'i. Fred Matiang'i akajipata Kisii, akaenda kuongea na Wakisii. Fred Matiang'i.
Aliona hao watu hapana.
Aya, wachana na Fred. Sasa Okiya Omtatah. Mpaka wa leo Okiya mpaka wakaweka wimbo Okiya Omtatah, nakumbukaga Okiya Omtatah, mpaka nikasema we, hawa vijana wameamua.
Huyo activist hata mimi ningempendelea sana.
Wameamua na vile Okiya Omtatah amekuwa akipeleka kesi kotini, akipigania wananchi.
Yes, kweli.
Unajua Okiya amepigania wananchi kuliko Sifuna,
Ni mwanaharakati kweli eh?
mpaka akang'olewa meno.
Kweli.
Si ni ukweli?
Kweli.
Sifuna ameng'olewa meno.
So hajakuwa tested bado.
Bado hajatestiwa. Aya, huyo Okiya Omtatah akang'olewa meno. Hawa Gen Z wakaachana na nani? Na Okiya Omtatah. Okiya Omtatah unajua anaitishanga mpaka usaidizi wa kampeni apewi. Na hawa tu vijana wa Mupei nao ndio walimwambia. Wakaachana na huyo. Wakakuja Maraga.
Wakadanganya Maraga bana.
Unaona Maraga mpaka akafiri amefika mbinguni. Maraga ndio huyo akajitolea, akatoa paybill. Akaanza siku hizi akona to top up.
Akasema kuna 2 million nataka tu top up. Yeah.
Unaona? Aya, Maraga akachukua kale ka V8 yake ya serikali ile yenye anatembeleanga nayo. Siku hizi hata akienda kwa soko hakuna jinsi anajitokeza kumsikiza, hakuna. Wakaachana na Maraga. Aya, wakakuja Morara Kebaso. Morara Kebaso.
Kebaso. The Vampire Diary.
The Vampire Diary. Wakamchocha, wakamwambia si we will support you. Wakambaia gari.
Oye, wakamnunulia kweli eh? Na watu wakaweka mafuta kwa rebrand, wakaribia.
Gari kabisa, mpaka wakampea ofisi. Unaona? Sasa wakamwambia no, uende upresident bwana. Ndio huyo Morara Kebaso aka announce president
Inject party.
Inject party. Sasa Morara Kebaso akawaambia lazima tutembee Morara Kebaso akaambia sina fund, mnichangie.
Kenya. Unichangie tufike Kenya mzima.
Walianza kumuita ni tapeli. Walianza kumuita tapeli. Huyo mtu achana naye Morara Kebaso, wakaweka yeye chini. Wakakuja Kasmuel. Kasmuel
Future leader.
Future leader.
Yes.
Kasmuel, Kasmuel, Kasmuel. Kasmuel.
Yes.
Ndio huyo wakaachana Kasmuel. Kasmuel akajipata kwa Raila Odinga. Kwa Raila Odinga.
Raila Odinga.
Sasa wanataka kumaliza future ya Sifuna.
Lakini Kasmuel yeye ni labda yeye ndiye alijitakia, alivuka sakafu akaenda.
Aliona danger.
Aliona mbele huko akaona shida.
Aliona mbele, aliona mbele. Aliona mbele. Sasa wameona kuna mtu ako hanging.
Okay.
Wanataka kumaliza future yake. Anaitwa Sifuna.
Sifuna.
Ehe.
Kweli.
Na before ifike mwezi wa 6, Sifuna asipochunga atakuwa nobody. Sikudanganyi.
Lakini Sifuna mwenyewe pia ni kama amekuwa mjanja, amemwambia don't gaslight me, nionyeshe mko wangapi kabla.
Na si unaona mpaka amefungua website. Hiyo website haifikishi watu 300,000. Haifiki.
Wewe umeregister wewe?
Eh?
Umeregister kwa hiyo register? Kwa hiyo.
Mimi sio Sifuna. Unaona, mimi sio Sifuna. Wale wa masapota wa Sifuna ndio wana register, wana support Sifuna for pre.
Okay. For president.
Sasa Sifuna ataenda president na 100,000 follower. Ukweli tu tuongee ukweli. Na ndio mimi namkataza.
Hiyo pale inakata shilingi 10, labda hiyo shilingi 10 kwa hiyo economy pale.
Sina kata shilingi 10. Na maGen Z wamekosa 10 bob. Kufikisha tu hata 3 million. Sifuna asikie kweli ako somewhere.
Yeah.
Sasa 100,000 inaweza peleka Sifuna wapi? Na ndio nimeshamuonya. Nimemuonya mara kadhaa Sifuna. Usipochunga useneta Nairobi hautapata. Sababu hakuna mtu mwenye amelala ate wanakungojea ukupigie useneta.
Inaweza msupport.
Already Natembeya alitengeneza bagi yake. Kama Natembeya Ameamua kusema ama tuseme amesema, ah, wacha nirudi governor, wacha sasa Sifuna asonge mbele. Already ako na landing. Unaona, ako na landing, anakuja tu anasema, si mnajua natembea na mimi ndio tumeshikana, si tusonge mbele. Kwani kuna kazi hapo?
Hakuna kazi.
Hakuna kazi. Sasa hata Sifuna akienda kwa meza, Rigathi amekaa hapa. Aya, Fred Matiang'i amekaa hapa, Kalonzo amekaa hapa. Sifuna hako. Sifuna anawaambia, my friend, mimi nataka hii urais. Already niko na 5 million hapa nyuma. Mnanipea hamnipei?
Okay.
Unaona? Wana discuss. Wasipoelewana, Sifuna anawaambia basi kaeni, wacha niende ni consult kwa watu wa na akuja ukawa anasema hawa watu si watu wazuri, ati wamesema watupee kitu chochote, sisi wote kama jamii tunaachana na hiyo unaona?
Watu wangu.
Sasa inakuwa easy, inakuwa easy.
Achana naye.
Hata kama unataka upresident umeleta shida mpaka utapewa ile mkate at least kwa afadhali.
Kweli.
Lakini sasa ukienda hivyo na wewe uko empty.
Okay.
Ameshaleta Jalango na anapea Jalango pesa. Jalango anapanga vijana kwa mtaa, anapea vijana 500 500. Na unajua money is power.
Kweli.
Kubadilisha mtu ni rahisi.
Rahisi.
Bado Sifuna ako analinda mwana hii,
Mwananchi.
ako Machakos. Anasema Wakamba, saa hii Wakamba wanaacha Kalonzo ni Sifu.
Sifuna.
Nilimuona anapanga mkutano kule Meru. Sasa Wameru waache Gachagua, Sifu.
Sifuna.
Huyu mtoto wetu atakufa na stress. Sikudanganyi. Sifuna atakufa. Yaani ile siku atafungua macho hivi, atakuwa amebaki peke yake.
Okay.
Orengo atakuwa ODM, Babu atakuwa anang'ang'ana vile anakuwa gavana wa Nairobi, either apewe tiketi ya Wiper ama tiketi ya ODM. Sifuna mtoto wetu atakuwa wapi? Aone mbele saa hii.
Aone mapema.
Unajua anasemanga mapema is the best. Asiende akakuwa nobody, akirudi kule Bungoma hakuna nafasi yake.
Okay.
Nafasi iko hapa Nairobi. Akuje akisema tu anaania useneta, mimi nitakuwa kipaumbele seneta. Mtoto wetu lazima aretain kiti yake.
Retain kiti yake.
Lakini kama anasema anaenda upresident, achukue tu ndege aland Kakamega. Akisha land Kakamega, aite Natembeya, aite viongozi wengine, waeke mkutano na wamwambie sasa sisi tuko nyuma yako, endea hiyo yoyote atakuguza, sisi utakabiliana na ye.
Ya kweli. Enda hiyo. Kweli kweli.
Sasa atakuwa ako fully charge, lakini saa hii ako empty, wacha atembe.
Yeah. Na wewe ulikuwa unataka kuwa MC, unataka kuwa MCA 2027.
Yes.
Yeah. Unaweza, wakati tunapomalizia, unaweza kuambia tu wale wafuasi wako uweze kuwaeleza na labda na kuambia watatarajia nini katika Member of County Assembly Services kutoka kwako.
Kwanza mimi natafuta kiti MCA Embakasi Ward huko kwa Babu Owino. Alafu kitu ya kwanza, mahali hiyo ward yetu hakuna services. Kuna MCA mwenye tulichagua anaitwa Nyantika, alitoka tu USA, watu wakaona huyu ni mtu wa Amerika, wakamupea kura. Vile walimupea kura, akapita, akachukua ndege tena akarudi USA. Unaona? Karudi USA. Sasa siku hizi anafanyanga kazi USA, anakuja sasa, saa hii amerudi sababu kuna ile election.
Election, karibu.
Sasa mimi niliona kutoka aingie, ametengeneza only barabara moja na 200 meters ameweka tu lami. Nikaona hapana, hii ndio, hapa ndio mimi ninaishi na ninaona vile wamama wanateseka. Mimi ni mtu wa bodaboda, huwezi pita, barabara ni mbaya. Wamama wetu kuna pale Tasia kuna soko, wamama wanauzianga kwa barabara.
So naona mvua ikinyesha, hawa mama wanachukua mboga yao wanarudisha kwa nyumba. Unaona challenges ziko mingi.
Ziko mingi.
Nikaona wacha nisimame hii kiti nisaidie watu wetu, sababu nimekaa hapo muda mrefu. Kama mamangu alikuwa anakata sukuma hapo, mimi nimesomea hapo, nimekaa hapo kwa muda mrefu. So nikaona wacha nisimame hii kiti tusaidiane. Na mimi ajenda yangu ni moja, sababu ukiangalia huko kwa kijiji, wale wamama watoto wengi hawajaenda shule, na wakijaribu kufikia MCA awasaidie kwenda shule hapatikani. So mimi nilikuwa nataka nikiwa MCA, kitu ya kwanza nitafanya hizi vitu za basari hii ya nitahakikisha basari nimeiweka pamoja, na nichukue watoto ambao wamama wao hawajiwezi hiyo area yangu, niwapeleke waende shule, walipiwe school fees wasome, na nitafuta another channel ya governor, tukuje pamoja tutoe hii kitu ya basari. Imekuanga hii basari imekuanga ni kwenda kunyenyekea kwa mheshimiwa ati akusaidie, na sio kitu ati mheshimiwa unafaa unyenyekee, inafaa akupe hiyo pesa, hiyo pesa ni yako, si yake. Unaona, tulete mswada kwa as a national nini, kwa MCA assembly, tutoe hiyo kitu. Kama ni pesa ya shule hii basari, governor achannel hiyo pesa kwa shule direct, watoto waende shule, isipite kwa MCA hata mmoja, sababu hii ndio inaleta shida so far kwa watu wengi, wale watoto hawajiwezi, ndio inaleta shida.
Kweli.
Unaona, sasa hiyo ndio kitu mimi naweza saidia sana hiyo eneo yangu, watoto hawajaenda shule sababu ya kukosa school fees. Kitu ingine naweza fanya pale kwa ndege hapo Tasia, hawa mama wanauzia kwa barabara, tunaweza ongea na county government, governor, tutafute mahali hawa wamama wanaweza uzia mboga yao na tuwaekee shelter. At least mvua ikinyesha wasichukue mboga yao wakikimbia nayo kwa nyumba.
Ya kweli kweli.
Unaona, hata ng'ombe inatoka huko inakula mboga yao bwana. Wanapiga, yani upigane na mtu wa bodaboda, upigane na ng'ombe kwa barabara, huyo mama anaenda hasara kubwa. Na tuko na viongozi ati anajiita MCA. Hiyo ndio mimi nimeona ni challenge kubwa kwa ward. Na barabara hakuna. Saa hii vile mvua imenyesha, barabara haipitiki huko. Kwanza ile last nini vile mvua ilinyesha mingi, nililala saa 6 ya usiku kusaidia tu wamama kuwatoa kwa nyumba kuwapeleka mahali watalala, ndio kesho asubuhi tuone tunasaidiana aje. Mimi nilichukua zaidi ya wamama wanne na watoto wakaenda wakalala kwangu, sababu maji ilikuwa imejaa manyumba hivi. Unajua hizi nyumba ni za mabati, unaona maji imejaa, so vitabu za watoto zimenyeshewa. MCA mwenye tulichagua hapatikani kwa simu, hakuna mahali yako. Inabidi sisi wenye tunatafuta uongozi tujitolee, na ndio maana tulijitolea kusaidia. Hiyo ndio mimi naweza sema I want to do it so that sitaki kuona watu wetu wakisumbuka. Mama anaamuka asubuhi anaenda soko, hakuna taa kwa barabara, ako na pesa yake kidogo ametengeneza kama 3,000 anaenda nayo kwa soko, ananyongwa.
Kweli.
Hiyo 3,000 inaenda.
Hiyo security inakuwa shida.
Security, unaona hiyo 3,000 inaenda. So pia kuweka, ukitengeneza barabara unaweka light, hizi mataa, ili at least mtu anaonekana kwamba kama ni mtu mbaya, unajua huyu mtu sio mzuri, unatafuta vile utahepa.
Itahepa.
Juu already tuko na police station hapo karibu, post tuko nayo hapo, unaona. Lakini pia hao hii post pia wanakuja kupiga patrol kuanzia saa 12 ya jioni hadi saa 3 wanarudi kwa manyu.
Kwa manyumba.
Hata mama akinyongwa saa 12, saa 11 asubuhi hakuna polisi.
Tunashukuru sana Bwana Dennis kwa muda wako na watazamaji wetu, tumeweza kuwa na Dennis na it has been a very good moment yenye tumeweza Na hiyo conversations.
Asante.
Nakutakia kila la heri katika uwaniaji wako wa katika hiyo kiti ya MCA ambao unaweza unaitafuta pale. Yeah, kwa hivyo tunashukuru sana kwa muda wako na kuweza kuzungumza nasi, na tunajua tutazidi kuzungumza zaidi na zaidi na zaidi. Yeah, so asante sana. Kuwa na siku njema.
Nimeshukuru. Asante. Asante.